Gani mpendwa msikilizaji wa Radio Taa Bora FM, ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya. Nikualike basi uweze kuungana nami katika kipindi cha Mazingira Yetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia majira ya saa 7 kamili mpaka saa 8. Na wimbo unaosikia kwa taratibu ni wimbo wa kwake Beka Flavour, Mazingira. Ndio wimbo ambao nimeanza nao, anatuambia tutunze mazingira, tusikubali kuchafua mazingira. Na katika kipindi hiki leo nitakaye kuongozea kipindi hiki ni mimi Siwe Mapo, lakini nipo na mdau wa mazingira ambaye ni Akram Tesua. Na mada ya leo msikilizaji, tutazungumzia namna ya kutunza mazingira kwa kutumia hewa, na naamini kwamba utaweza kufahamu mengi kuhusiana na namna gani tuweze kutunza mazingira yetu kwa hewa na ni vitu gani vinatakiwa kufanyika ili hewa iwe safi na mazingira yetu yaendelee kuwa salama kabisa. Lakini msikilizaji, pia utapata nafasi ya kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746112235. Lakini pia utapata nafasi ya kupiga simu kupitia nambari ya simu 0782611178. Naam, nikukaribishe basi, endelea kubakia kando ya redio yako ili upate kufahamu mengi. Naam, karibu sana ndugu Akram Tesua.
Nikushukuru sana ndugu mtangazaji, na asante. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena siku ya leo kuweza kushiriki katika kipindi hiki bora cha mazingira yetu. Ni namna ya pekee ambavyo ni Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi, mimi na wewe, tukaweza kushiriki leo katika kipindi hiki, ambaye tulikuwa naye katika siku zote, leo hayupo. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu amejalia kuwa hivi, na tuendelee kumuomba tuweze kutukutanisha tena katika vipindi vijavyo ili tuweze kuelimishana zaidi pamoja na kuburudishana katika kipindi chetu bora hiki cha mazingira. Nimuombe msikilizaji wetu atege sikio, lakini pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya Taa Bora FM, ambapo Taa Bora FM katika mitandao ya kijamii kule Instagram na pamoja na Facebook wanatumia taabora.fm, lakini pia kule YouTube wanatumia Taa Bora FM. Akram Tesua katika mitandao ya kijamii napatikana kule Facebook, napatikana Instagram, lakini pia napatikana YouTube. Unaweza kutufuatilia kwa sasa kule, tuko live, na ukaweza kutujulisha kile ambacho umeweza kukisikia, ukatupa maoni yako pale, tukaweza kuyapitia baada ya mchanganuo ambao tutakuwa tumeutoa katika kipindi hiki. Facebook unapatikana kwa jina la Akram Tesua, ambapo nina page pamoja na account kwa jina la Akram Tesua. Instagram napatikana kwa jina la ubnews.tz, lakini pia kule YouTube napatikana kwa jina la UB News, au ukinisearch kwa jina la Akram Tesua basi utanipata kule na kuweza kuacha comment zako pamoja na like za kutosha. Nikuombe sasa tuendelee pamoja tuweze kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaweza kutunza mazingira kwa kutunza hali ya hewa au kwa kuangalia hali ya hewa namna gani ambavyo sasa tunaweza tukatunza mazingira yetu ambayo yanatuzunguka kila siku. Naam, ndugu mtangazaji.
Na msikilizaji, kama ulivyomsikia mdau wa mazingira amekueleza namna gani tunaweza kutunza mazingira kwa kuangalia vyanzo vya hali ya hewa. Na nikukaribishe basi msikilizaji, endelea tu kubakia kando ya redio yako ili upate kufahamu mengi. Lakini kabla hatujaendelea, ndugu msikilizaji, ndio, lakini kabla hatujaendelea, kuna msikilizaji anaweza akawa anajiuliza, je, nini maana ya tumesema namna ya kutunza mazingira kwa kutumia hewa? Je, hewa ni nini? Kuna mwingine anajiuliza lakini hajui. Labda tuanzie hapo kabla hatujaendelea.
Unapokuwa unazungumzia hewa unazungumzia vitu mbalimbali. Zipo hewa za aina nyingi. Kuna hewa ya oxygen ambayo ndiyo ambayo tunaivuta sisi wanadamu pamoja na wanyama ili tuweze kuishi. Hatuwezi kuishi bila kuwa na hewa ya oxygen. Na hewa hii tunaipata kutokana na wanyama, kutokana na mimea. Mimea yenyewe inavuta carbon dioxide kutoka kwa mwanadamu au kutoka kwa wanyama. Hewa chafu ambayo tunaitoa sisi wanadamu au wanyama ndiyo ambayo inakuwa ni hewa safi kwa mimea. Lakini hewa chafu kwa mimea kwetu sisi ni hewa safi. Sasa zipo hewa za aina mbalimbali. Zipo ambazo kwetu sisi zina manufaa, lakini zipo ambazo zina madhara. Kwa zile zenye manufaa ni hewa ya oksijeni kwa mwanadamu, lakini pia ni hewa ya carbon dioxide kwa mimea. Ama zile ambazo hazina manufaa kwa mwanadamu wala kwa mimea au kwa wanyama Ni hewa kwa mfano nitrogen au nitrate. Ni hewa ambayo atakapokuwa ameipata mwanadamu au mmea, obviously anakuwa ameathirika na anaweza pia akapoteza maisha katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hii ni mifano tu ya hewa chache ambayo tunaweza tukawa tunaitumia aidha kwa kufahamu au kwa kutokufahamu, na ukajikuta kwamba unapata madhara mbalimbali kutokana na matumizi yake.
Ndio.
Yeah.
Na msikilizaji, baada ya kuwa tumepata utangulizi huo namna ya hewa na ni hewa gani ambayo ni nzuri na ni hewa gani ambayo inaweza ikaleta madhara kwa mwanadamu, basi tuende moja kwa moja kufahamu basi ni hewa ipi ambayo inaweza ikachafua mazingira.
Kabla hatujaenda katika hewa ambayo sasa inaweza ikachafua mazingira, ndugu msikilizaji, tutambue namna gani tunaweza tukatunza hizi hewa nzuri kwa mwanadamu na wanyama pamoja na mimea, ili basi tuweze kuendelea kuishi katika ulimwengu huu, lakini pia mimea iendelee kuishi na kutuzalishia hewa ambayo ni oksijeni, na sisi mwanadamu tukaweza tukaishi pia pamoja na wanyama. Kwa hiyo ili tuweze kupata hewa ya oksijeni, tunashauriwa kuto kukata miti, kutunza mazingira. Mazingira ambayo tunazungumzia yanahusisha vitu vingi, lakini kwa leo hebu tuangalie kutunza miti pamoja na mimea inayotuzunguka. Tutakapokuwa tumetunza misitu, tutakapokuwa tumetunza mapori mbalimbali ambayo yanatuzunguka, tutakapokuwa tumetunza mimea mbalimbali ambayo ni ya asili, basi tujalie kwamba tutapata hewa nzuri ambayo itamfanya mwanadamu pamoja na kiumbe mwingine au wanyama waweze kuishi kwa raha mustarehe katika ulimwengu huu. Lakini pia hata sisi wanadamu tutakapokuwa tumezalisha hewa nyingi ya carbon dioxide, kwa kuwa tunaendelea kuishi na tunaendelea kuwepo katika ulimwengu huu, ni hali halisi ambayo inaonyesha kwamba hata mimea hii itaendelea kuishi kwa raha mustarehe katika makazi yake kule yalipo, ili iweze kutuzalishia hewa nzuri sasa ya carbon dioxide. Kwa hiyo inakuwa ni mzunguko ambao tunaufanya ili tuweze wote kuishi kwa pamoja katika mazingira haya. Hiyo ni katika utangulizi wa mwanzo ambao napenda kumwambia msikilizaji wetu afahamu kwamba tukiyatunza mazingira haya vizuri, sisi tukianza na wewe msikilizaji, basi itakuwa ni njia nzuri ya kutunza viumbe pamoja na mimea ambayo inatuzunguka. Ama kuna vitu ambavyo sasa hewa zinaweza zikatokana na vitu hivyo na zikasababisha madhara kwa wanadamu au kwa wanyama au mimea bila sisi kufahamu. Tuanze na mazingira ya nyumbani ambako ndiko ambako sisi tunaishi. Tunaishi katika mazingira ambayo yana wakazi wengi, kuna nyumba nyingi, kuna mwingiliano wa mambo mbalimbali, kuna vyombo vya usafiri na vitu kama hivi. Lakini takataka ambazo tunazalisha katika mazingira ambayo sisi tunaishi yanazalisha hewa ambayo ni mbaya kwetu sisi, kwa mimea pamoja na wanyama. Sasa inazalishaje? Unakuta mtu amezalisha takataka. Zile takataka zina takataka ambazo zinaoza na kuna takataka ngumu ambazo haziozi. Kwa mfano chupa ya kigae, chupa ya kioo, ile chupa haiozi. Chupa ya plastiki, chupa ile haiozi. Lakini inaweza akazalisha takataka ambazo ni zinatokana na mboga mboga tu, mboga za majani, kata kabichi, kakata vitunguu, kakata nyanya, lakini zile takataka kachanganya zote pamoja. Amekunywa maji, amekunywa juisi, amekunywa kinywaji chochote, akachanganya na ule uchafu wake mwingine ambao unaweza ukaoza. Sasa vitu hivi ambavyo vinaoza ni rahisi kurudi katika asili yake ya udongo na ikaja kuwa ni manufaa kwetu sisi wanadamu pamoja na mimea na wanyama. Lakini kwa hivi ambavyo haviozi, utakavyokuwa umevichanganya pamoja ukavitupa hovyo, vinazalisha sumu. Sumu hii inakuja kuathiri mwanadamu au mnyama kwa kupata kitu kinaitwa asthma, kikohozi ambacho hakiishi, akapata matatizo ya pumu, akapata matatizo ya kupumua. Sasa tunaomba au tunawashauri kwamba tunapokuwa tunaandaa takataka au tumezalisha takataka hizi, basi tuzitenganishe, kwa sababu unapozitenganisha hizi ambazo ni ngumu ni rahisi kurejelezwa. Tunasema kurejelezwa Kiswahili, Kiingereza inaita kurecycling, kwamba chupa ile unaweza kurudisha kiwandani ikarudufiwa tena upya ikatengeneza kitu kingine ambacho kitatumika kwa matumizi mengine ya ziada. Kwa hiyo sisi hapa tulipo, wewe hapo ulipo nyumbani, katika makazi yako, katika biashara zako, unapokuwa unazalisha takataka, tunakushauri kwamba hebu zitenganishe zile ngumu ambazo haziozi, zile ambazo zinafaa kurejelezwa basi ziweke katika mfumo ambao zinaweza zikarejelezwa, lakini zile ambazo zinaoza zichimbie shimo refu ili hata zitakapooza iwe ni udongo katika eneo lile au ni mbolea ambayo tunaweza tukaipeleka katika mashamba yetu au bustani zetu tukapata mazao ambayo yana mbolea nzuri ambayo inatokana na takataka ambazo hazina sumu, kwa sababu sasa hivi mbolea ambazo tunatumia wengine wanasema zina madhara katika mwili wa binadamu zinapokuwa zimetumiwa kwa wingi. Sasa tutakapokuwa tunatumia mbolea ambayo inatokana na takataka ambazo hazina vimelea vya sumu au kemikali, basi tutakuwa tumepata afya njema tutakapokuwa tunatumia mazao yale.
Na pengine labda kwa mazingira ya nyumbani, mwingine anaweza akawa anajiuliza, sawa, nimezalisha takataka, labda hizi takataka ngumu, je, afanyeje sasa ili kuhakikisha kwamba hizo takataka ngumu haziendelei kubaki nyumbani, na pengine hajui sehemu ya kuzipeleka ni wapi?
Kuna mifumo miwili ambayo katika miji ambayo imeendelea inaweza ikaitumia, katika miji ambayo haijaendelea unaweza ukatumia mfumo mmoja. Mfumo wa kwanza ambao unaweza ukaitumia katika miji ambayo haijaendelea ni kuchimba shimo la taka, inaita jalala. Kwa hiyo katika makazi yako pale, andaa eneo ambalo unaweza ukawa unalitumia kwa kuchimba jalala. Chimba shimo refu, tupa taka zile ambazo zinaoza, sio zile ambazo haziozi. Taka ngumu usiweke mule, zitenge kabisa. Baada ya kuzitenga zile ngumu, moja kwa moja hizi ambazo zinaoza zitakaa, zitateketea na zitabaki kuwa udongo katika maeneo yale. Lakini zile ambazo haziozi, kuna watu ambao wanapita katika mazingira ambayo wanatuzunguka na kukusanya takataka mbalimbali kama vile chupa za plastiki, lakini hata chupa za vigae, na hivyo kuzifanya zikawa katika mazingira ambayo yanakwenda kurejelezwa na kutumika katika matumizi mengine. Ama katika miji ambayo imeendelea, tunashauriwa kwamba tukusanye zile takataka katika vyombo ambavyo magari ya taka atakapopita ni rahisi kubeba na kuweka katika gari lake la taka na kupeleka dampo. Kuna madampo maalum ambayo yameandaliwa katika miji ambayo imeendelea kwa ajili ya kukusanya takataka hizi, na zikifika kule, kama hujatenga, unawapa kazi mara mbili wale wafanyakazi wa yale madampo na kuanza tena kuzitenga zile taka. Kwa hiyo hii ni mifumo miwili ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kutunza takataka zetu hizi.
Na mpendwa msikilizaji, kama ulivyomsikia mdau wa mazingira ametuelezea ni namna gani tunaweza kutunza taka rahisi na taka ngumu ili kuweza kuepusha uchafuzi wa mazingira. Lakini tu nikukumbusha msikilizaji, unayo nafasi ya kushiriki nasi kwa kupiga simu kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78. Nambari ya kutuma ujumbe mfupi ni 0746 11 22 35. Itakapo timu saa 7:30 nitapata nafasi hiyo ya kuanza kupokea simu yako na kusoma ujumbe wako. Na tunaendelea na vitu gani tuvifanye basi ili kuhakikisha kwamba hatuchafui hewa na kuendelea kutunza mazingira.
Nikibaki pale pale nyumbani, sisi ni wahusika wakubwa wa kuzalisha hewa chafu, na tutakapokuwa tumepunguza matumizi haya kuzalisha vimelea ambavyo vinatengeneza hewa chafu, basi hata ulimwengu utakuwa katika hali ambayo ni salama zaidi, na tutakuwa tunaishi katika mazingira ambayo ni rafiki, na tutakuwa tumeepukana hata na maradhi ambayo yanasababishwa na hali ya hewa. Tunashauriwa kuto kutumia mkaa, vinginevyo tutumie nishati ambayo ni ya asili katika majumba yetu. Sasa hivi tunazo gesi, tena zinauzwa kwa bei nafuu. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba katika matumizi ya nishati mbadala kuliko kutumia nishati ambayo inatokana na mimea kama miti pamoja na mazao mengine. Unapokuwa umekata mti, ina maana umeondoa chanzo cha hewa safi ambayo ni oxygen kwako. Unapokuwa umekata mti, umetengeneza mazingira ya kuto kuleta mvua kwa wakati, kunyesha mvua kwa wakati. Unapokuwa umekata mti, unaondoa kivuli katika mazingira yako. Kwa hiyo hewa inakuwa nzito, kunakuwa na joto, lakini hakuna hewa safi. Kwa hiyo tunashauriwa kuto kukata miti hovyo na badala yake tutumie nishati mbadala, lakini pia kuto kutumia mafuta ya taa au petroli katika matumizi ya kila siku ya majumbani, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinazalisha hewa ya ukaa katika mazingira ya kila siku. Lakini pia tunashauriwa kutumia nishati mbadala kama vile gesi, nishati ya upepo pamoja na nishati ya umeme. Sasa wengine wanaweza wakajiuliza, nishati ya umeme kwa sisi ambao tuko vijijini tunaipataje? Kijijini ni sehemu salama kwa kupata nishati ya upepo, ambayo nishati hii ya upepo unaweza ukaitumia kuzalishia maji, kuzalishia umeme na hata ukazalisha nishati ambayo inaweza ikatumika katika kupikia chakula chako cha kila siku. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunashauriwa kuvifanya au kuto kuvifanya ili kutengeneza mazingira mazuri ya kutokuzalisha hewa chafu ambayo inatuletea athari sisi wanadamu, mimea pamoja na wanyama. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likafanyika kwa ajili ya kuchafua hali ya hewa na mazingira ni mitambo ya viwandani. Viwanda, tumeona miji imeendelea sana, viwanda vinakuwa, uwekezaji umekuwa mkubwa na tunahamasisha uwekezaji, lakini hawa wawekezaji tunawashauri kwamba wasitumie nishati ambazo zitatuharibia hali ya hewa. Viwanda vinazalisha moshi mwingi. Kama utakuwa umetumia nishati ya diesel, ukawa umetumia nishati ya makaa ya mawe, unazalisha hewa nyingi ya mkaa au ya ukasema hewa ukaa, na hivyo huu moshi unaozalishwa unakwenda kuathiri tabaka la anga la hewa. Tabaka hilo naita ni ozone layer. Unapokwenda kujishikiza katika ile tabaka la ozone layer, linatengeneza matobo matobo au matundu ambayo yatasababisha sasa kwanza tukumbuke kwamba tabaka hili la ozone layer linazuia miale ya jua kupita moja kwa moja katika ardhi na kuweza kuathiri vilivyopo ardhini. Sasa unapokuwa unaathiri tabaka la ozone layer, maana yake utairuhusu sasa ile miale ya jua ambayo ilikuwa inazuiwa kule iweze kupita moja kwa moja mpaka ardhini, na hivyo italeta athari kwa mimea, italeta athari kwa wanyama, italeta athari kwa wanadamu. Ndiyo maana kwa sasa unaona joto limekuwa jingi sana duniani. Kuna miji ambayo inawaka moto katika misitu yake na wala hatujui kwamba moto unatokana na nini. Kumbe ni chanzo cha joto limekuwa jingi katika maeneo yale. Kwa msuguano kidogo ukitokea katika mti na mti inasababisha cheche. Cheche ikitokea inasababisha moto. Moto ukitokea ni janga. Kwa hiyo viwanda ni sababu kubwa sana ya kuleta madhara makubwa ya uchafuzi wa hali ya hewa katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Tunatumia mitambo mikubwa sana ya kuchakata malighafi kwa kutumia makaa ya mawe. Lakini tunatumia mitambo mikubwa sana ya kuchakata malighafi kwa kutumia diesel. Unaweza kukutana na kiwanda kinazalisha moshi, ukiangalia upande wa pili huoni kinachofanya, wingu upande wa pili huoni. Ule moshi unaotoka pale unaenda kukutana kule juu na wingu, unaweza kusema ndio wingu lenyewe, lakini ni moshi ambao umetoka duniani. Kwa hiyo viwanda pia ni sehemu ambayo inaweza kuleta athari kubwa kwa kuchafua mazingira, kwa kuzalisha hewa ambayo ni chafu.
Ni hapo hapo kwenye viwanda sasa, ni njia gani watumie hawa watu wa viwanda ili kuhakikisha kwamba wanaidhibiti hiyo hewa chafu isiweze kutoka na kuathiri mazingira yetu?
Kama ambavyo tumewashauri watumiaji wa mkaa, watumiaji wa kuni, watumiaji wa petroli na diesel, na viwanda pia tunavishauri wawekezaji hawa watumie nishati mbadala. Wanaweza wakatafuta mifumo mizuri ya kuzalisha nishati kwa kupitia umeme, ambapo sasa hivi nafikiri viwanda vingi Tanzania vinatumia umeme, lakini wakatumia hewa ya upepo. Upepo katika mazingira mengi, kwa mfano ukienda Singida au ukienda Kilimanjaro, kuna sehemu wanakuambia kabisa hapa usiendeshe gari kwa spidi hii, endesha chini ya spidi kilomita 10 kwa saa. Maana yake nini? Maeneo yale yana upepo mkali sana. Utakapokuwa umezidisha spidi katika eneo lile, ni rahisi gari lako kubebwa na upepo, kwa sababu gari linapokuwa katika spidi kubwa linakuwa jepesi. Kwa hiyo force yoyote kutoka nje ni rahisi kuathiri kile chombo chako cha usafiri. Kwa hiyo tunawashauri watumie upepo ambao unazalishwa na nguvu za asili za upepo katika kuzalishia malighafi zao. Lakini pia watumie mkaa, lakini pia tunawashauri watumie nishati ya jua. Vijiji vingi sasa hivi vimeshaendelea, kuna nishati ya jua. Matumizi, serikali tunaishukuru imepeleka umeme wa REA, lakini pia wanashawishi, kuna makampuni ambayo yameweza kuwekeza katika Tanzania hii na kuweza kuzalisha umeme wa jua ambao wanawasaidia wanakijiji wengi ambao hawajafikiwa na umeme. Kwa hiyo tunawashauri hata wawekezaji katika viwanda vyetu watumie nishati hizi mbadala, umeme, jua pamoja na upepo.
Na msikilizaji, kama ulivyomsikia mdau wa mazingira akiweza kuelezea ni namna gani tunaweza tukaendelea kutunza mazingira yetu na kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama. Lakini pia wewe msikilizaji unayo nafasi ya kushiriki nasi kwa kutuambia, je, ni kwa namna gani unaweza unatunza mazingira ya nyumbani kwako kuhakikisha kwamba yako safi na salama. Lakini kwa sasa msikilizaji, tupate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, alafu tutarejea kuendelea na kipindi chetu.
TMP Bookshop ni wauzaji wa vitabu vya dini na vitabu vya mashuleni kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Wanauza vitabu vya tai. TMP Bookshop wanazo pia huduma zote za
Niwe tunaenda sawa?
Tuko sawa.
stationery, vifaa vya Maabara za shule.
Tuko sawa.
Wanachapisha nembo kwenye tisheti kwa matukio mbalimbali. TMP Bookshop wanapatikana mjini Tabora katika mtaa wa Lumumba mkabala na Mea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0754039465. TMP Bookshop, karibu tukuhudumie.
Tunaendelea na kipengele kingine. Namna hiyo, msikilizaji, baada ya kupata tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, tunarejea tena kuendelea na kipindi chetu cha mazingira yetu, na huu unaosikia hapo taratibu kabisa unazidi kutuhamasisha kwamba sisi wananchi tuendelee kutunza mazingira yetu. Naam, tunaendelea na kipengele chetu tulikuwa tunaelezea ni namna gani tunaweza kuendelea kutunza mazingira na namna ya kuweza kuepukana na uchafuzi wa mazingira hasa kwa kuzalisha hewa ambazo ni chafu zinaweza kuharibu mazingira yetu. Ndiyo, tunaendelea. Msikilizaji, endelea tu kubakia kando ya redio yako. Ni saa 7:26. Haya tu, umesema umeelezea hewa ya carbon dioxide ambayo inaweza kuchafua mazingira yetu na ni hewa ambayo sio rafiki. Je, na hewa nyingine ni ipi ambayo inaweza ikasababisha uchafuzi wa mazingira ambayo sio rafiki kwa maisha ya binadamu?
Zipo nyingi. Hapa tumejaribu kuangalia kwanza vile vyanzo ambavyo mwanadamu atakapokuwa anavifanya kwa wingi, basi vitapelekea kutengeneza hewa ambazo au kuzalisha hewa ambazo si rafiki katika matumizi ya kawaida. Nimetoa mfano wa hewa ya ukaa. Hewa ya ukaa inatokana na matumizi mengi ya vitu vingi. Mojawapo ni ya kitu ambacho kinazalisha hewa hizi za ukaa ni maendeleo katika jamii zinazotuzunguka, matumizi makubwa ya vifaa vya uchukuzi. Unazungumzia magari. Unapokuwa unazungumzia magari, nafikiri wasikilizaji hapo walipo ni mashahidi wa vifaa vya moto ambao vinapita katika maeneo yao, lakini ukikitazama kwa haraka haraka, kama wewe ungepewa mamlaka ya kukizuia, ungekizuia mwaka mzima kisitoke nje wala kisipite barabarani. Kwa nini? Kutokana na ubovu ulio nao kile chombo. Kuna miji ambayo gari likitoka barabarani kama linapiga kelele tu ya sauti, yani ile injini yake ikiwa inazalisha kelele, hairuhusiwi kutembea barabarani. Miji hiyo ipo. Sasa hapa kwetu tutatoa gari lina kelele ya injini, muundo wake wote wa nje tunaita bodi imechakaa. Ukisogea karibu kwayo unaweza ukasema ikinikata hii mimi hapa nisha tetanus miaka buku, siponi, kwa jinsi ambavyo lipo. Njoo kwenye injini uone moshi ambao unazalishwa katika chombo kile, unaweza ukakohoa wiki nzima, na usipoenda hospitalini unaweza ukashikwa na TB. Kwa hiyo maendeleo ya miji haya yanasababisha mazingira kuchafuka, kwa sababu magari ambayo tunaingiza kwanza yanakuwa ni chakavu, lakini anapofika nchini kwetu tukaanza kuyatumia tena, hatuyafanyii huduma ya kwanza, nisema service, hatuyapi service. Kwa hiyo tunapokuwa hatuyapi service tukatelekeza, basi yanazidi kuwa mabovu zaidi na kutengeneza au kuzalisha hewa ambazo si rafiki kwa wanadamu na mimea. Kwa hiyo moshi ambao unazalishwa na vifaa hivi vya usafiri kwa afya ya mwanadamu pia ni changamoto kubwa. Ni changamoto kwa sababu inapokuwa imekukuta wewe mwenyewe direct ukaivuta, inakuletea athari ya kiafya mwilini, lakini inapokuwa imepanda juu ikakutana na tabaka la anga inaliharibu, na inapoliharibu kama ambavyo tumetoka kutangulia kusema hapo awali, Inalazimisha inatengeneza matobo ambayo yatakuwa yanapitisha miale ya jua moja kwa moja mpaka katika ardhi, kiasi ambacho aidha itaongeza joto katika ardhi au itapunguza wingi wa mvua au itaharibu mfumo wa unyeshaji wa mvua katika mazingira ambayo tunamoishi. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia, nikikuuliza mara ya mwisho mvua za maana zimenyesha lini Tanzania, unaweza usikumbuke. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya huu mpishano ambao umetokana na uharibifu wa tabaka la anga. Kwa hiyo tuwashauri watumiaji wa vifaa hivi vya moto, magari, pikipiki na vifaa vingine, wavifanyie huduma ya kwanza vyombo vyao ili yasizalishe moshi ambao unakuja kutuathiri. Utapata kifua kikuu, utapata athma, utakohoa, utapata mafua. Yakipanda juu ya kukutana na tabaka la anga, yanatengeneza mfumo ambao sasa jua litapita kwetu moja kwa moja na kutuathiri hapa tulipo. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu la namna ambavyo vifaa hivi vya usafiri vinaweza kutuathiri moja kwa moja kwa kuzalisha hewa ambayo ni chafu.
Naam, asante. Lakini kuna baadhi ya hawa watumiaji wa vyombo vya moto vinavyotoa hiyo hewa hiyo ambayo moshi unaoenda kuharibu hali ya hewa.
Yeah.
Mwingine ukimuuliza anasema mbona kile kifaa chako kinatoa moshi, anakwambia ndivyo ilivyo, ndivyo kilivyotengenezwa.
Hakuna gari ambalo limetengenezwa kutoa moshi mchafu. Tumetembea katika miji ya watu, moshi ambao unatoka kwenye gari unatakiwa ni mweupe. Yaani ukiuona ni kama si tuhitaji, ni kama ule moshi ambao unatoka kwenye kuni ambazo tunapikia ndani, moshi ambao ni soft, si mweusi, si mchafu kiasi kwamba, kwa sababu kuna gari ambalo likishapita ukigeuka nyuma, gari ambayo unapisha nao huioni. Sasa ile nayo ndivyo gari ndivyo ilivyotengenezwa ile gari kweli? Sidhani kwamba ni sahihi. Kwa hiyo tunataka gari ikitembea barabarani izalishe moshi ambao gari nyingine nayo kuja mwishoni, kwanza hatuoni ule moshi hata kama unatoka. Ndicho ambacho tunataka kutokea barabarani, tusione kwamba kuna moshi ambao unatoka katika exhaust. Lakini unapokuta kuna moshi, nyie ambao mna gari inawapita mnaanza kuziba uso, pua na macho, kwa kweli hilo gari hakuna fundi ambaye anaweza akatengeneza gari la design hiyo, au hakuna manufacturer wa gari ambaye anaweza akatengeneza gari ambalo lipo katika mfumo huo na akalipeleka barabarani likaruhusiwa na viwango vya kimataifa kwamba litembee barabarani.
Asante. Na msikilizaji, unayo nafasi ya kushiriki nasi kama una mchango, una swali lolote kuweza kuuliza, na hapa mdau wa mazingira ataweza kukujibu swali lako. Na nambari ya kupiga simu hapa studio ni 0782 61 11 78, na nambari ya kutuma ujumbe mfupi ni 0746 11 22 35. Kipindi hewani ni Mazingira Yetu, na ninayekuongozea kipindi hiki ni mimi Sio Mapo, na nipo na mdau wa mazingira Akram Tesua. Kuna laini hapa ya msikilizaji. Hello? Hello?
Ni laini hapo kwema.
Kwema, habari yako?
Salama dada yangu, naona leti mambo mengi.
Ndiyo, karibu. Unaitwa nani na uko wapi?
Hapo naitwa naongea na maoni mengi au kulingana na
Karibu uchangie katika kipindi hiki cha Mazingira Yetu. Una swali, una maoni? Karibu.
nina maoni kidogo.
Ndiyo.
Dadangu, mimi kwanza tumeelimisha ile mambo ya kutoa moshi ya magari yanaleta hali ya hewa. Sasa labda mimi nilikuwa nataka niulize swali, maana kataja magari. Je, hao ni yaani wakipita ikipita unapotoa moshi hata kila wanapita sasa kazi yao dada barabara kutoka
Na hapa tunazungumzia vyombo vyote vya moto.
nao itakuwa nao vyombo vyote vya moto.
Magari, pikipiki, maguta yale au pikipiki za matairi matatu, vyote hivi ni vyombo vya moto ambavyo vinatembea barabarani.
Ndio,
Yeah.
basi sawa, nimekuelewa.
Asante sana, karibu sana.
Asante, endelea kutegea sikio Tabora FM. Na msikilizaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Mazingira Yetu, lakini wakati ni wa kwako kuweza kushiriki kwa kupiga simu au kutuma ujumbe mfupi na kuchangia chochote kuhusiana na kipindi hiki. Na tunaendelea na kuelezea ni namna gani hizo hewa sasa ili tuweze kuzidhibiti na kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kuwa salama.
Naam, tuangalie mazingira ambayo yanatuzunguka. Ni mazingira ambayo tunafanya, yani chanzo kikubwa cha uchumi ni kilimo. Tanzania ili iweze kuendelea, kilimo hakipo nyuma. Lakini kilimo hiki hiki tutakapokuwa tumekifanya ndivyo sivyo, tutarajie maumivu katika afya zetu, katika mazingira ambayo yanatuzunguka, kwa wanyama pamoja na mimea. Kwa kuchukua mabadiliko ambayo yanatuzunguka, mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanajitokeza mara kwa mara sasa hivi yanatokana pia na matumizi mabaya ambayo yanazalishwa na wakulima ambao wanafanya kilimo, lakini baada ya kilimo wanachukua mabaki ya mimea yaliyobaki shambani na kuyateketeza kwa moto, badala ya kuyaacha yale mabaki yakaoza na kuwa mbolea katika mashamba yao. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, sisi wenyewe mikono yetu ndio ambayo inatuletea madhara. Umelima vizuri, umemaliza, umevuna, lakini unachoma mabaki ya mimea yaliyobaki katika shamba lako. Kwa kuchoma mabaki haya, kwanza unaharibu mazingira kwa kueneza au kutapakaza moshi ambao unaenda kuharibu tabaka la hali ya hewa, lakini pia unaua vimelea ambavyo vipo katika shamba lako. Kumbuka, unavyokuwa unalima katika shamba lako kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha mmea uweze kukua vizuri na kurudufu vizuri katika shamba hilo. Kuna bakteria ambao hawaonekani. Bakteria wale wanatengeneza mbolea ya asili katika ardhi ya shamba lako. Sasa unapokuwa umechoma eneo lile, kwanza unachosha ardhi, pili unateketeza bakteria wale au vimelea ambavyo vingeweza kuwa ni mbolea katika eneo hilo na kuleta mazao mazuri pale ambapo utakuja kupanda katika msimu ujao. Kwa hiyo wakulima wanapokuwa wanafanya hivi, wanatengeneza hewa ambayo inaitwa methani. Kwa kuchoma taka hizi za mabaki ya mazao shambani, wanatengeneza hewa ambayo inaitwa ethani. Methani hii huleta joto jingi sana katika tabaka la hali ya hewa, na joto hili linapozidi halitofautiani na lile ambalo limesababishwa na hewa ya ukaa ambayo imeenda kutoboa tabaka la ozone layer na kuweka matobo na kusababisha joto, miale ya jua ikapita moja kwa moja kuja kutuathiri sisi wanadamu pamoja na mimea na viumbe wengine. Kwa hiyo tunawashauri kwamba wanapokuwa wanavuna mazao yao shambani wasiyateketeze mabaki yale, wasiyateketeze kwa moto, vinginevyo wayaache yaoze, na atakapooza yanakuwa ni faida kwao, kwani atakuwa ametengeneza mbolea ambayo itatumika tena kwa msimu ujao pale ambapo ataamua kupanda mazao mengine. Lakini sio kupanda mazao mengine tu, pia tunawashauri kwamba wanapokuwa wamevuna zao la aina moja, kwa mfano mwaka huu msimu huu nimepanda mahindi, msimu ujao basi usipande mahindi. Tunakushauri panda zao lingine, panda mbaazi, panda karanga, panda ufuta, panda maharage na mazao mengine, ili yaweze kutengeneza ile ardhi yako iweze kujirudubisha au kuwa imara na kutengeneza mfumo mzuri ambao utatengeneza mazao bora baadaye utakapokuja kubadilisha zao lingine linalofuata katika msimu unaofuata. Lakini unapokuwa umetumia zao la aina moja tu kwa misimu yote, ardhi yako inachoka na unaweza ukaja ukasema kwamba labda umelogwa, kuna mtu kakuwekea kidudu mtu, lakini hapana, kidudu mtu ni wewe mwenyewe ambaye hujafuata mfumo mzuri wa kilimo katika kubadilisha mazao katika ardhi yako.
Asante. Sasa ni hapo umezungumzia kwa wakulima wanapokuwa wanaandaa mashamba yao wasichome ile mabaki.
Yale mabaki. Na
Je, kwa mfano kama mkulima amelima zao la pamba na tunajua ile miti ya pamba inakuwa ni migumu, sasa atumie njia gani ili kuhakikisha kwamba anasafisha shamba lake apate kulima, lakini pia asiweze kuchoma hii miti ya mabaki ya pamba?
kama sikosei, pamba unapokuwa unailima ile miti huwa haiteketei haraka inapokauka. Tunashauriwa kuikata au kuing'oa na kwenda kuweka mpakani, na kama utachoma ichomee mpakani ambako unajua hutokwenda kuathiri ile ardhi moja kwa moja unapokuwa unalima kwa msimu unaofuata, jambo ambalo hatuhamasishi sana.
Tunahamasisha kwamba uiweke nje ya eneo la shamba ili iweze kuteketea taratibu taratibu, kwa sababu ile haiwezi kwamba ikawa mgumu kuliko mpingo, na mpingo ukiwacha kwa muda mrefu utaoza. Kwa hiyo na ule pia uweke pembeni nje ya shamba lako ili uweze kuoza taratibu taratibu, usiulazimishe uweze kuteketea kwa muda mfupi. Unapokuwa unalazimisha, ndicho hicho kinachotokea kwamba unaharibu hali ya hewa, kuharibu tabaka la anga la hali ya hewa.
Asante. Lakini hapa kuna swali la msikilizaji ameuliza, anasema yeye anaitwa Rajabu Asmani kutoka Itaga.
Ndio.
Anasema ana swali kwamba umesema mvua hazinyeshi kwa kiwango kikubwa, wakati huku Tabora mvua imenyesha sana jana na maji yakajaa. Je, ni kusema kwamba anga halikuharibiwa maeneo hayo ya Ipuli?
Nashukuru sana. Msikilizaji, mvua inaponyesha siku moja ikaacha kunyesha kwa msimu mzima, alafu ukashangilia kwamba jana imenyesha na maji yamejaa mtaani kwetu, tena imenyesha Ipuli pekee, sidhani kwamba itakuwa ni sahihi. Tunazungumzia mazingira yote duniani, na usiende duniani, njoo zungumzia Tabora yako tu ambao unaifahamu kwa muda mrefu, mvua imekuwa inapishana kwa kiwango gani, kwa muda gani? Tulizoea labda mvua inanyesha mwezi wa 5. Je, kwa mwaka huu mwezi wa 5 mvua ilinyesha? Kama ilinyesha, ilinyesha kwa kiwango gani? Na je, kile kiwango ambacho tulitarajia kwamba ndicho kitakachokuwa tunakipokea kwa miaka yote, ndicho ambacho kimenyesha kwa kipindi hicho, au ilisogea mpaka muda wa ziada baada ya miezi miwili mitatu? Na baada ya kufika muda ule, je, ilinyesha kwa kiwango gani? Imeleta athari? Kwa sababu hata hizi mvua zinachelewa kunyesha, na zinaponyesha hazinyeshi katika kiwango ambacho tunakitarajia, sio kiwango cha kawaida. Aidha ije chini ya kiwango cha miaka yote, kwa maana kwamba utakosa mazao. Ije katika kiwango ambacho ni cha miaka yote, ambacho ni standard, tutapata mazao na tutanufaika, tunasherehekea kwamba mwaka huu tumepata mazao. Au ije kwa kiwango cha ziada ambacho sasa kutatokea mafuriko, kutatokea maafa, kutatokea majanga mbalimbali kama mmomonyoko wa ardhi, lakini pia hata mazao yaliyoko shambani yanaoza. Sasa hiki ndicho ambacho hatukitaki katika matumizi sahihi ya ardhi na utunzaji wa hali ya hewa. Tunataka mvua ikinyesha iwe ni mvua ambayo inajitosheleza, tusipate maafa, tusipate mmomonyoko wa ardhi, wala tusipate mazao ambayo yameoza. Inyeshe ifike mahali kwamba ituachie mahindi yetu yakomae, ifike mahali mahindi yanaanza kukomaa, inyeshe kidogo ituachie tuanze kuvuna na vitu kama hivyo. Lakini sio ile ambayo umenyesha siku moja alafu tunashangilia kwamba bonde la Lipuli bwana limejaa. Ile ni athari kwetu na wala si faida kwetu.
Asante. Na msikilizaji, naamini mdau wa mazingira atakuwa amekujibu vyema. Tunaendelea na kipindi chetu cha mazingira. Bado unayo nafasi ya kuendelea kushiriki nasi. Kama una swali au una maoni au una mchango wowote, basi unayo nafasi hiyo kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78 ni nambari ya kupiga simu, na nambari ya kutuma ujumbe mfupi ni 0746 11 22 35. Kwenye laini hapa kuna msikilizaji. Hello? Hello?
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Salama, habari za studio?
Salama. Sauti ya nani, unasikika kutoka wapi?
Bwana, si mwingine hapo umekutana na sauti ya Boy au Shabani Ali, napatikana Tabora Mioto.
Karibu Shabani Ali uweze kuchangia katika kipindi hiki cha mazingira yetu.
Mimi mchango wangu aisee, napenda kuwashukuruni sana kwa ile elimu mliyotupatia. Napenda kuwashukuru sana kwa ajili ya hichi kipindi.
Asante sana.
Kwa hayo mimi niachie line
Haya, asante, endelea kutegea sikio Tabora FM.
pamoja sana mpaka tamati wa kipindi.
Asante. Na msikilizaji, nambari ya kupiga simu ni 0782611178. Usipige simu katika nambari ya kutuma ujumbe mfupi kwenye laini. Hello. Hello.
Hello.
Habari yako?
Safi, hapo mjengoni dada.
Salama. Sauti ya nani, unasikika kutoka wapi?
Safi, mwingine ni yule yule nyama sauda tamu kutoka Itaga Kanada.
Ndio, karibu uchangie katika kipindi hiki cha mazingira yetu. Una swali, una maoni, una mchango wowote, karibu.
Tu, mi hapo bana nilikuwa na swali.
Ndio.
Yaani unajua mfano kama alivyokuwa anasema kwamba mfano vyombo vya moto hivi ukiwa unaendesha sasa, kuna wengine unakuta kipato ni kidogo, kwa hiyo unakuta kupiga service mara kwa mara inakuwa ni ngumu. Au ukijikuta familia inakuangalia, majukumu ni
Kwa hali ya maisha, hali inakuwa ngumu, inabidi ndio inatokea hivyo.
Haya, asante sana.
Labda nimuulize swali msikilizaji. Unapokuwa umepata yuko line kwenye line?
Ndio.
Unapokuwa umepata madhara, kwa mfano familia yako imepata madhara ambayo yanasababishwa na hewa chafu ya ukaa ambayo imezalishwa na pikipiki yako mwenyewe, utawapeleka hospitalini au utawaacha kwa sababu hali ni ngumu waendelee kuteketea?
Yaani hapo unaangalia cha kufanya, yaani hapo ndio unakuwa ndio hivyo, yaani
Kwa hiyo utawapeleka hospitali, sio?
ndio.
Sasa ili usiwapeleke hospitali na ukapoteza gharama nyingi, tunashauri uweze kutengeneza chombo chako angalau hata kwa pesa ndogo, taratibu taratibu, kabla hakijaleta madhara kwa jamii, kwa sababu hapo ameathirika mtoto wako mwenyewe, lakini huo moshi hauathiri familia yako pekee, inaathiri ulimwengu mzima. Kwa hiyo tusiwe chanzo cha kuathiri ulimwengu. Tutakuwa tuna la kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ikifika, utakapoulizwa kwamba chombo chako wewe kimeathiri mwanao, familia yako na ulimwengu mzima, umewaathiri kwa pikipiki yako mbovu. Je, utamjibu nini Mungu kwa kufanya hilo?
Hapo takuwa sina majibu.
Sasa hebu tuanze kutengeneza chombo chetu taratibu taratibu ili kiweze kutengamaa.
Sawa sawa.
Asante sana.
Na msikilizaji, bado unayo nafasi ya kupiga simu yako. Usipige simu katika nambari ya kutuma ujumbe mfupi tafadhali, sitaweza kupokea simu yako maana hatutaweza kuelewana. Nambari ya kupiga simu ni hiyo niliyokutajia hapo awali kwenye laini. Hello. Hello.
Kwenye studio hapo, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi dada, hapo naongea na Gomez au Maurice Gomez kutoka Kagera hapa.
Ndio, karibu uchangia katika kipindi cha mazingira yetu.
Kipindi cha mazingira kiko vizuri sana. Sasa niulize swali moja.
Ndio.
Maana kuna watu wanajieleza kwamba wana hali mbaya, sasa mtu unaambiwa ni hatarishi kwa maisha yako. Hivi ni kwa nini uendelee kuchukua ugonjwa? Mimi tu labda ningeomba jambo moja, afanye nini ili
Ndio.
Rudia swali lako kidogo.
Ndio, hujasikika kwa uzuri. Rudia ulichokuwa unasema afanye nini?
yaani cha msingi ni kufuata maelekezo yaliyopangwa. Kwa mfano kutegemeza kama mbovu, weka ndani inayo utaona mtaani inahatarisha.
Sawa.
Ndio.
Hiyo
Asante sana
maana wana
ndio, asante ni kushukuru kwa mchango wako. Na msikilizaji, tupo na mdau wa mazingira Akram Tesua, tunaendelea kuelimisha juu ya utunzaji wa mazingira na namna gani tuweze kufanya ili tusiharibu, tusichafue hewa na katika mazingira yetu. Lakini bado unayo nafasi msikilizaji ya kushiriki nasi kwa kupiga simu au kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 0782611178. Lakini pia unaweza kutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746112235. Ni saa 7:48, tumesaliwa na dakika 12 kuweza kutamatisha kipindi chetu. Na tuendelee hapo kwenye namna ya kuweza, tumezungumzia kwenye kilimo, namna gani tunaweza kutunza mazingira ili kuepuka kuchoma moto na kuweza kuzalisha hewa ambayo itachafua mazingira yetu.
Naam. Naam, labda kabla tujaendelea nimkumbushe msikilizaji wetu kwamba tuna ile mitandao ya kijamii, anaweza akashiriki nasi moja kwa moja kule kwa kuacha ujumbe wake mfupi, akacomment kule, akaacha like. Kwa Tabora FM tunapatikana katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube, ambapo Facebook pamoja na Instagram tunapatikana kwa taabora.fm na kule YouTube tunapatikana kwa jina la Tabora FM. Ama mdau wako wa mazingira kule Facebook unapatikana kwa jina la Akram Tesua, ambapo utakutana page pamoja na account ya Akram Tesua. Basi acha comment yako kule. Katika account ya Instagram napatikana kwa jina la ub_news_tz, au ukiandika Akram Tesua basi utanipata kwa uzuri kabisa. Niachie message yako pale, utuambie namna gani ambavyo kipindi hiki kinaendelea. Lakini kule YouTube unaweza ukatufuatilia pia ukatuachia comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa jina la UB News.
Tuendelee sasa na namna ambavyo tunaweza tukaepusha hizi hewa ambazo zinatuletea madhara katika jamii yetu tunamoishi. Tukumbuke kuwa hewa hii inapokuwa ni chafu tukaivuta, sisi tunaathirika kiafya, lakini pia wanyama wanapoivuta wanaathirika kiafya, na mimea pia inapoivuta inaathirika kiafya. Sasa utajiuliza, mimea inaathirika vipi kiafya? Unaweza kukutana na mmea uko porini unalima, lakini the way unavyofahamu mmea ule na ulivyokuta kwa wakati ule sivyo. Unaweza ukasema umekumbwa na kitu gani? Kuna maradhi mbalimbali ambayo yanasababishwa na hali ya hewa au na hewa ambayo tunazitoa sisi wanadamu pamoja na viwanda. Na hii inapelekea miti na mimea mbalimbali kuathirika na kutokuchanua vile ambavyo inastahiki. Lakini pia kuna magonjwa mbalimbali ambayo ni ya mlipuko yanaweza yakaathiri mimea pamoja na mazao shambani pamoja na miti mbalimbali ya asili. Sasa haya magonjwa ya mlipuko na yenyewe pia yanachangiwa sehemu kubwa sana na uzalishaji wa hewa chafu katika mazingira ambamo tunaishi. Duniani kwa sasa, tathmini zinaonyesha kuwa 40% ya matumizi ya takataka zinachomwa katika maeneo ya wazi. 40% ni kiwango kikubwa sana. Ina maana wewe chukua mfano pale ulipo wewe mwenyewe na familia yako, nenda kwa jirani, nenda mtaani, nenda kata, nenda wilaya, nenda mkoa, duniani kote watu wengi wanachoma takataka maeneo ya wazi. Tunaruhusiwa kuchoma takataka kwa kuziingiza katika mifumo maalum, ambayo mifumo ile kwanza haizalishi joto ambayo linaathiri vilivyoko nje, lakini pia haipeleki moshi mchafu nje, inachuja ule moshi mchafu na kuacha ndani, na kwenda nje unakwenda moshi ambao ni mchafu. Kwa hiyo kwa tathmini hii ambayo imeonyeshwa duniani, ni wazi kuwa hakuna mtu hata mmoja katika familia yake, katika mtaa wake, ambao ana chumba cha kuchomea takataka na kuchuja moshi ambao ni mchafu. Na kwa kuwa hatuna desturi hii, tutarajie madhara makubwa sana katika jamii. Nitakupa mfano mmoja kwamba moshi huu wa ukaa unapokwenda kufunga anga, mawingu juu, mvua ikanyesha, ile mvua inashuka na hizi kemikali. Kwa hiyo unakuta unakunywa maji ya mvua, unashikwa na kikohozi, unajiuliza kikohozi kimeanza lini? Unakunywa maji ya mvua unakuta ni machungu. Mimi sijawahi kuona maji ya mvua machungu, lakini unaweza ukanywa maji ukajikuta maji mbona machungu namna hii. Sasa hii ni kwa kweli mwanadamu. Maji haya yatatiririka katika milima na mabonde, yataenda katika mabwawa na maziwa na mito, yataenda mpaka baharini. Baharini kuna viumbe. Vile viumbe vitakavyokuwa vinatumia haya maji vinaathirika. Kwa hiyo tutakapoanza kulinda, kutunza mazingira haya kwa kufuata taratibu ambazo ni stahiki, tutajitunza sisi wenyewe, tutatunza mazingira yanayotuzunguka, tutatunza wanyama wa nchi kavu na baharini, lakini pia tutatunza na mimea ambayo inatuzunguka.
Asante, na nisome ujumbe wa kwake hapo msikilizaji, anasema jamani, nasisitiza wananchi tuwe makini kutunza mazingira ili kuepuka mlipuko wa hali ya hewa. Yeye anaitwa Margaret kutoka Nzega, anasema anawapenda sana.
Asante sana, sisi tunakupenda pia.
Asante. Na naona muda sio rafiki. Neno la mwisho sasa kwa msikilizaji ambaye ametusikiliza katika kipindi hiki cha mazingira, unamwambia nini na unamshauri nini?
Ushauri wangu kwa msikilizaji, tupaze sauti. Wewe mwenyewe pale ulipo, nimeanza mimi, nipo studio, nimekufikishia wewe, na wewe kuwa mdau, kuwa mjumbe, kuwa balozi, wafikishie watu wengine katika kuhakikisha kwamba tunahamasisha matumizi bora ya mazingira, tusichafue mazingira. Tunapokuwa tunachafua mazingira, tunachafua hali ya hewa. Tunapokuwa tunachafua hali ya hewa, tunajiletea madhara sisi wenyewe. Lakini lingine, serikali, tuombe serikali kuweka sera nzuri ambazo zitahamasisha kuwabana wale watu ambao wanachafua mazingira. Na Tatu, miji, maeneo ambayo tunaishi, tuweke mipango kazi na miundombinu ya kuteketeza takataka hizi katika mfumo ambao ni rasmi usioweza kuchafua mazingira, lakini mfumo mzuri wa kusafisha mazingira, ili isiwe ni sababu sasa kwamba tunasafisha mazingira yetu, lakini sehemu moja ya kwenda kuchafua hali ya hewa na mazingira mengine ambayo yanatuzunguka. Huo ndio ushauri wangu.
Asante sana na msikilizaji, na kushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tunatamatisha. Naamini utakuwa umejifunza kitu, ni namna gani uweze kutunza mazingira, ni namna gani ya kuweza kutengeneza vifaa vyako vya moto ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda mazingira yetu. Niliyekuwa naongoza kipindi hiki ni mimi Isiwe Mapo, na nilikuwa na mdau wa mazingira Akram Tesua. Ni kusihi tu msikilizaji, endelea kubakia kando ya redio yako na endelea kutegea sikio 91.3 Tabora FM. Kipindi cha Music Bamba kinafuatia. Nikutakie wakati mwema na siku njema.